Wa min al-a'mali as-saliha as-sawm, na miongoni mwa matendo mema ni kufunga. Kufunga masiku 10, na yenye kufungwa ni 9. Tunasema 10 ala al-ghalib, lakini yenye kufungwa ni masiku 9, tarehe 1 mpaka 9 ya mwezi Dhulhijja. Tarehe 10 ni Eid, haifungwi. Lakini wanasema wanawachuoni siyamul ashr, kufunga masiku 10 ala al-ghalib, kwa maana sehemu kubwa ya haya masiku 10 yanafungwa. Kwa nini? Lindiraji saumi fil amali salih, kwa kuwa funga imeingia pia katika matendo mema. Bali saumu min afdalil a'mal as-salihah, funga ni katika matendo bora kabisa katika matendo mema. Na hadithi hii ya kuhamasisha kufanya matendo mema inajumuisha saumu, lakini haijapokelewa katika sunna kwamba Mtume alayhi salam alikuwa anafunga masiku haya, haijapokelewa katika as-sunna as-sahiha, bali haijaja hadithi sarih kwamba Mtume alayhi salam amehamasisha kufunga haya masiku 10, isipokuwa wanawachuoni wamependezesha kufunga masiku haya kwa kuwa saumu inaingia katika matendo mema kwa mujibu wa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Lihadha Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari baada ya kuitaja hadithi hii akasema wastudilla bihi ala fadli siyam al-ashr lindiraji as-sawmi fi al-amal wastushkila bitahrimi as-sawmi yawm al-eid wa ujiba biannahu mahmulun ala al-ghalib ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Hafidh anasema pamejengewa hoja kwa hadithi Ibn Abbas juu ya ubora wa kufunga masiku 10 kwa kuingia saumu katika matendo mema, lakini pameletwa ishkali, umekuja utata. Tunasema kufunga masiku 10, hapo pana utata kwa sababu tumeharamishiwa kufunga siku ya Eid. Ukisema siyamul ashr kuna Eid ndani yake. Akatoa jawabu akasema ujiba biannahu mahmulun ala alghalib, limetolewa jawabu kwamba hapo kusudio ni masiku mengi katika masiku 10, funga 9, yaumul Eid haifungwi. Wa huna ishkal. Na hapo pana mushkeli mwingine yadhkuruhu alfuqaha, wanautaja mafuqaha. Mushkeli huu umekuja kupitia hadithi ya Aisha fi Sahih Muslim, hadithun thabit. Taqulu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ma ra'aytu Rasul Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saiman fil ashr qat. Aisha anasema sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amefunga siku 10 za Dhulhijja hata siku moja, sijamuona mimi. Taib, mal makhraj, matokeo yako wapi hapa? Hadithi hii ameijibu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye al-Minhaj, anasema rahimahullah ta'ala, wa yutaawalu qawluha, inatafsiriwa kauli ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha pale aliposema lam yasmi al-ashr, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakufunga masiku 10. Anasema Nawawi rahimahullah ta'ala, ay lam yasumhu li'aridhi maradhin au safarin au ghayrihima au annaha lam tarahu saiman fihi wala yalzamu min dhalika adamu siyamihi fi nafsi al-amr. Anasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Mama Aisha kusema hajamuona Mtume alayhi salatu wasalam kufunga, kauli yake hii inatafsiriwa kwamba hakufunga kwa sababu ya jambo lililozuka, kwa sababu ya udhuru ambao umezuka, ima udhuru wa maradhi au udhuru wa safari au udhuru mwingine usiokuwa maradhi au safari, au annaha lam tarahu saiman fihi, au inawezekana Aisha radhiyallahu ta'ala anha hakumuona Mtume alayhi salam akiwa amefunga katika haya masiku 10. Wadhālika la yalzamu adamu siyamihi fi nafsi al-amr, na hilo halilazimishi kwamba Mtume hajafunga kwa kuwa Aisha hajamuona. Man alima hujja Ala man lam ya'lam, aliyejua ni hoja juu yule ambaye hakujua. Idhan yustahabu siyamu al-ashr. Makhraji ni kwamba yapendeza kuyafunga haya masiku 10.